Ujumbe wa neno: Mungu anakutambua kupitia matunda ya kweli unayozalisha. Umenisikia? Mungu anakutambua kupitia matunda ya kweli unayozalisha. Mungu hakutambui kwa sababu wewe ni Mkristo. Mungu hakutambui kwa sababu wewe ni mwanamke au mwanaume. Mungu hakutambui kwa sababu ni mchungaji au ni nabii, isipokuwa kwa kile kinachozaliwa kwa kile ulichosimamia. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumemfahamu Mungu. Tunamfahamu Mungu kwa jinsi mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Nitaanzia hapa. Tumemjua Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu wa masamaha, Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu ni Mungu wa kila tunachoweza kufikiri. Lakini pia ukumbuke Mungu ni Mungu wa faida. Hiki ndicho kitu Mungu anachokiangalia zaidi. Ndio maana anasema hivi, hayabadili maneno yake hata kama ni kwa hasara. Habadili neno, maana ndani ya neno kuna faida ya kusudi lake. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Ndani ya neno lake kuna faida ya kusudi lake. Wewe na mimi tumeumbwa kwa neno, ila udhihirisho unaonyesha faida za Mungu ndani yetu. Neno ndiyo mbegu la wewe kuzaliwa. Umezaliwa mara ngapi? Wengine bado hawajazaliwa mara ya pili, si ndio? Lakini kila mmoja anazaliwa kwa maji na kwa, si ndio? Hatupeleki roho kwenye maji, ni miili inaingia, ikionyesha ya kwamba nimezaliwa kwa mara ya kwanza, lakini nazaliwa kwa mara ya pili kwa roho. Roho hii ndiyo itiayo uzima, mwili haufai chochote.
Kitu.
Bwana Yesu Kristo atusaidie. Nitaenda moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu. Ndoto tatusomea au nisome?
13.
6:9.
Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Amina. Nitamalizia mimi Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata. Nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Haya ni maneno mawili tofauti Mungu anayeyatazamia, na ni maneno ambayo Yesu aliyasisitiza sana alipokuwa kabla hajaondoka. Anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Na kila tawi likaa ndani yake litazaa sana, si ndio? Kwa sababu ya maneno yake yakikaa ndani yetu. Mungu ni Mungu wa faida. Isaya 48:17. Sijui kama tuna muda, hebu naomba nisomee hilo la mwisho ili niendelee. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, si ndio? Jinsi ya kupata faida. Yesu au Mungu anasema faida gani? Kuna maduka humu ndani? Hapa kanisani kuna maduka? Hapa kanisani kuna mifugo? Hapa kanisani kuna mashamba? Faida Mungu anayeiongelea ili tupate hivyo vitu ni ipi? Ni faida gani Mungu alikuwa anaiongelea? Kwa maana katika manabii wote Isaya alisema kwa kinywa cha Bwana. Na hata Yesu Kristo katika mahubiri yake yote, kati ya manabii na nabii aliyemtaja na akawa ananukuu vifungu ni Isaya. Maana yake nini? Yesu kuna mahali anasema wala siukubali ushuhuda wa mwanadamu, lakini Isaya alikuwa mwanadamu ndani ya Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo. Kwa hiyo chochote Isaya alichosema kilikuwa kinamhusu Mungu moja kwa moja. Yaani Mungu alijifunua ndani ya neno lake kupitia Isaya. Mungu anasema habari ya faida. Faida Mungu anayoisema sio wewe kuokoka. Kabla ya kuokoka, labda nije hivi. Wote tulikuwa tu Wakristo hapa. Wote tulikuwa Wakristo. Hapana, wewe uliyekuwa Mkristo hongera. Lakini wengine wapagani kabisa. Tulitolewa kutoka kwenye upagani, ukasogezwa ukaja kwenye Ukristo. Ulipotoka kwenye Ukristo ukasogezwa ukaja kwenye kuzaliwa mara ya pili. Ni safari hiyo unaenda. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, nini kinafuata? Kuwa mwanafunzi. Yesu alisema enendeni ulimwenguni mkawafanye wote kuwa wanafunzi. Sio Wakristo. Sio Wakristo. Mkristo anategemea kutoka kanisani. Mkristo hakui, yeye anataka kutuku kile kile kanisa likimlisha sawa, lisipomlisha basi. Hatafuti, hana haja. Yeye Mkristo amegawa majukumu kwa mchungaji. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Lakini mtu anayekuwa mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza. Sisi ni wanafunzi wa nani? Kama Yesu Kristo ndiye mwalimu wetu, tunamuona kwa macho hivi? Inapasa tutoke kwenye hali ya mwili tuingie kwenye hali ya rohoni tuweze kukutana na Yesu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Na kutoka kwenye mwili ni hali gani? Kutoka kwenye udhambi. Hakuna awezaye kumwona Mungu pasipo utakatifu. Yesu alimwambia yule mwanamke, anasema saa yaja waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Kwa hiyo roho na kweli sio ushirika. Haijalishi umeokoka miaka mingapi. Inawezekana wewe bado ni Mkristo. Au unasema umeokoka lakini uliingia tu kachungulia kwenye kuzaliwa mara pili ukarudi tena kuwa Mkristo wa kawaida. Hao Mungu hawataki. Hao maana hawana faida. Yeye anataka watu walio na roho zinazompa faida. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Mungu anatafuta faida. Wewe kuokoka ni wazo la Mungu, na wazo la Mungu halifanyi makosa. Siku zote limebeba faida. Kama Mungu ndio mwanzilishi wa faida, ina maana kila anachokifanya kina faida. Mtoto amezaliwa, awe ni mzuri, ameonekana mzuri, awe ameonekana si, bado tabia yake haijawa nzuri, Mungu anaiona faida. Lakini faida haiwezi kuja hivi hivi. Huwezi kuwa mfanyabiashara mwenye faida kama hujibidishi. Mfanyabiashara mwenye kujibidisha ataona faida. Mkristo, ukiwa Mkristo hivi hivi, hujibidishi, utapata faida ya kuwa mshirika mzuri kanisani. Lakini yeye ambaye ni mwanafunzi anatafuta mahusiano na Mungu, na hatuwezi kumwona Mungu pasipo imani. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Hatuwezi kumwona Mungu pasipo imani. Leo kila mtu anataka kusikia mambo mazuri. Utabarikiwa. Pokea hiki magari. Utakuwa mtu maarufu sana. Hivi kweli? Hata ili huwa mimi naweza nikabadilisha nikasema litakuwa huwa sasa hivi lichanue. Kila kitu kina misingi jamani. Kila kitu kina, hata ndio maana Yesu anasema sisi ni mbegu iliyo hai. Maana yake tunapandwa katika uhalisia. Hatupandwi kwa hisia, tunapandwa katika uhalisia na tutakuwa katika ile mbegu aliyoipanda. Huwezi kupanda machungwa akasema yatakuwa maembe. Hayo ni mazingaombwe. Hata muujiza usiki hivi. Huwezi kuwa kama vile unavyotaka kama wewe mwenyewe hujakubali kukaa mahali unapotakiwa kuwa ili uwe hivi ulivyo. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Mnanielewa? Unanielewa? Unajua kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kujua sasa hivi ni neno. Sasa hivi miujiza mingi sana inaendelea. Ni mpango pia wa shetani kuua watu wasiweze kutafuta neno ili watafute miujiza. Nenda kwenye makanisa ya miujiza utakuta watu wengi sana.
Katika kumuuliza kwake, wewe una nia gani, atakueleza matatizo yake. Lakini yule anayetafuta neno ndio huyo Mungu anayemtaka. Bwana Yesu Kristo asaidie. Wewe ukipenda neno unampenda Mungu. Yesu Kristo, Yohana 15 mstari wa 7 na 8 anasema, kaeni ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mtazaa sana, na kwa kuzaa huku ndiko Baba yangu matunda haya yanatukuzwa. Mungu hatukuzwi kwa njia nyingine isipokuwa katika kulitukuza kusudi lake. Kusudi la Mungu linapofanyika, uwe na uhakika Mungu anafurahi hata kama wanadamu hawaelewi. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Usitafute kuwa katika hali ambayo watu wanakupendeza. Kuna kumtumikia Mungu na kutumikia wanadamu, na yote yanaonekana kama ni mapenzi ya Mungu. Na wengine wananukuu kwenye neno la Mungu, lakini Mungu ndiye anayejua mtumishi wa kweli. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Kumbe iko mizabibu ambayo sio ya kweli. Ndio maana alikuwa na kipengele cha kusema ni wa kweli. Maanake watu watakao kuja kama mizabibu, lakini sio kweli. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Uwe mwanafunzi wa kweli anayependa mahusiano na Mungu. Hamna mtu atakayekuambia wewe ni nani. Matunda yataonyesha wewe ni mzabibu gani. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Nitaenda kwa kuelezea hiki kifungu cha Luka 13. Kuna vipengele kadhaa pale nimesema. Kuna shamba la mzabibu, kuna mtini, kuna mwenye shamba, kuna mtunza shamba, kuna matunda. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Hapa tunaenda kwenye hichi kipengele. Kwanza kabisa, sasa Yesu anasema mtu mmoja alikuwa na shamba. Shamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shamba, kuna mahali shamba inaonyeshwa kama ni ulimwengu, kuna mahali shamba inaonyeshwa kama kusudi la Mungu, kuna mahali shamba inaonyeshwa kama wale wanaofanya mapenzi ya Mungu, wafanyao katika kusudi la Mungu, kazi ya Mungu. Kwa kifupi, shamba ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Yesu anaeleza habari ya shamba, haelezi habari ya shamba linalolimwa kama mahindi hivyo. Manake mahali ambapo kazi ya Mungu inafanyika. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Alafu inasema habari za mtini. Mtini. Huu ni mtini unapandwa kwenye shamba la mizabibu. Sasa huwezi kupanda kitu kupanda tu, inategemea na aina ya shamba na eneo, si ndio? Na hali ya hewa na mvua inayotoka pale. Ndio hiyo inapendekezwa kwamba hapa mbegu hii itapandwa kisayansi, si ndivyo? Lakini Mungu anatoa mtini anapeleka kwenye shamba la mzabibu. Maana yake nini? Mtini maana yake nini? Mtini ni wale watu waliookolewa. Mimi na wewe. Wewe unajua mtini maana yake ulitoka huko ulikotoka. Ulikatwa kwenye uchawi, ulikatwa kwenye maagano machafu, ulikatwa kwenye ukahaba, ulikatwa kwenye uwizi, ulikatwa kwenye chochote kile kilichofanyika kilikuwa mtini, sio mzabibu. Sasa kwa sababu Mungu anaokoa, anakutoa kwenye aina fulani ya shamba ulilokuwa umeoteshewa. Mungu alikuwa amekusudia kama mbegu nzuri, lakini ikatokeza kwenye shamba la mtini. Anakutoa, anakuleta kwenye shamba la mzabibu. Anakutoa katika ulimwengu wa roho, sio mtini kama mtini. Yaani wewe ni mtini na mimi, lakini tumeondolewa kutoka katika hali ya udhambi, tunapelekwa katika hali ya kusudi. Bwana Yesu Kristo asaidie. Wewe na mimi tulikuwa mtini, Bwana akatutoa huko tuliko. Maana yake ulikuwa hujaokoka, sasa umeletwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la pekee. Sasa Biblia inasema huyu mwenye shamba akaja. Bwana Yesu Kristo asaidie. Baada ya kupanda mwaka wa kwanza akapata matunda mengi, sio? Alipata matunda mengi. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu hakuna tunda. Huyu mwenye shamba amepanda mwaka wa kwanza, Na inasemekana mwaka kwa sababu inapeana kwamba mtu yote ukipanda mwaka, ndani ya mwaka mzima lazima uzae matunda, si ndio? Lazima uzae matunda ndani ya huo muda wa mwaka. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Huyu mwenye shamba ni nani? Kibiblia neno linasema mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna kitu, si ndio? Huyu mwenye shamba ni nani? Mungu. Mungu ndiyo mwenye shamba. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, baba yangu ndiye. Ina maana Mungu ndiye anayejua mbegu gani ipandwe wapi. Kwa hiyo ni wazo la Mungu wa wewe kupandwa mahali ulipokuwa umetakiwa kupandwa. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Akaja mara ya kwanza haoni matunda, mara ya pili haoni matunda, mara tatu akasemaje? Mti ukatwe. Who knows, mimi na wewe tulishakatwa bila kujua. Usifikiri mtu anapoenda akaanguka akakataa wokovu moja kwa moja na ukajaribu kumrudisha na kufanya nini, unafikiri iko ndani ya uwezo wako. Iko ndani ya uwezo wa yeye aliyempanda. Bwana Yesu Kristo asaidie. Unaweza ukang'ang'ana, ukang'ang'ana na ukaanza kusema maneno mengi, hujui ya kwamba mwenye shamba alimpa muda gani baada ya kumpanda, alafu akuonyesha. Wewe unaona tu ameanguka, lakini kulikuwa kuna njia zilizotumika ili kumrudisha. Wewe huwezi kufanya kitu na mimi kama Mungu hajaingilia kati. Hakuna mtu aliyejipanda, hakuna mtu aliyepanda kwa wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Kwa hiyo ishi kama wazo la Mungu, usiishi kama wazo la mwanadamu. Kwa maana ukiishi kama wazo la mwanadamu, wazo la Mungu litakukuta, utakatwa. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Huyu mwenye shamba akauliza matunda, hakuona. Akaja mtunza shamba. Nani huyu? Ni nani huyu? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wakati masemezano yanaendelea, huyu hana faida. Sioni faida. Ujue Mungu ni Mungu wa faida. Hajakuweka kwa bahati mbaya. Wewe fanya unachofanya, lakini ujue ya kwamba muda unahesabiwa. Wakati unahesabiwa. Hauhesabiwi kwa sababu ya wewe kuhudhuria ibada. Hauhesabiwi kwa sababu ya kuimba au kufanya huduma yoyote. Kama huduma sio tunda zuri, Mungu halikubali. Hivi ndivyo mwenye shamba anavyopita. Anaangalia. Sisi tunaweza tukasema washirika ni wengi, lakini Mungu anaweza akafika akasema ni wawili au mmoja. Uelewe kiroho leo. Mimi siko hapa kukwambia, nimesimama nimwombe Mungu niseme maneno yangu. Kwa hiyo ukisema neno lolote umemsema Mungu, sio mimi. Mimi sijui kuhubiri. Mimi sio mhubiri, mimi ni mjumbe wa neno la Mungu linalokujia wewe na mimi. Bwana Yesu Kristo asaidie. Yesu anasimama, anamuomba babake, naomba. Mungu ni Mungu wa maamuzi. Ukitaka kujua, soma Agano la Kale. Ukisoma Agano la Kale unaona moja kwa moja, sitaki, hapana, ishia hapo, umemaliza. Lakini Agano Jipya tunaona rehema za Mungu. Kwa nini? Yuko yeye atuombeaye, aliyekuja kwa moyo wa kondoo. Lakini hii haina maana ya kwamba ndio tutacheza. Hukumu yake ni mbaya zaidi kuliko Ibrania 10 inasema 29:31. Ni jinsi gani itakavyokuwa mbaya kuanguka kwenye ghadhabu ya hukumu ya Mungu baada ya kumfanya mwana wa Mungu kuwa chini ya nyayo. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Yesu anaomba, naomba nipe tena mwaka, nipe tena. Ni nani ajuaye wewe leo na mimi tumepewa tena mwaka mmoja wa kuweza kutengeneza mambo ya maisha yako, mambo ya Ukristo wako. Hakuna mtu atakayemlaumu kwa sababu hakuna mtu aliyekuwepo wakati Mungu anakuokoa. Haumlaumu mchungaji, humlaumu mzee wa kanisa, hutamlaumu baba yako wala mama yako. Kila roho itapita kwenye hukumu. Madamu inaelewa Mungu ni nani na inaelewa hukumu ni nini. Haya mambo ya kusema kwamba tutapata magari, tutapata nyumba yako. Wale walio na magari na majumba mazuri kuliko waliookoka wanaomba miaka 20. Wameomba, wamepata kwa kuomba? Si ujiulize hilo swali. Sio wote wamepata kwa shetani.
Sasa hivi kupaliliwa ni kutolewa, kuingia kwenye toba. Yesu anaposema nitaingia mwenyewe, maana yake anakuletea ujumbe hata kwa njia ya ndoto. Kuna watu wanaota ndoto, wanasema nimeota niko chooni. Hujui? Hujui? Mwingine anasema nakimbizwa, napanda milima lakini miiba imenishika. Hujui? Mwingine anasema nimeota ng'ombe wananikimbiza. Yesu ana njia madhubuti ya kusema na mtu mpaka uifikirie toba. Maana yake ni yeye anakuonyesha, angalia mahali ulipo. Ni kweli ulikuwa kanisani leo unasifu. Ni kweli umeomba. Ni kweli unaona vitu ambavyo unasema labda nimekubariki, lakini nakuonyesha mahali ulipo. Na unaona hichi kinachokusukuma. Kinachokusukuma kinakusukumia huko usikoweza kufanikiwa. Wewe unakimbiza, unapanda mlima, huwezi kupanda mlima. Utaishi. Mwingine anasema nimeona nakimbia huku nakimbizwa, mbwa wananikimbiza wengi, alafu kuna shimo kubwa, alafu nikashtuka. Ukashtuka. Hiyo ni sign tosha ya kwamba shtuka sasa, maanake iko ndani yako wewe kuamua kuomba msaada ili shimo usiingie, mbwa asikupate. Lakini usipoanza kutubu na kujiuliza nini kinaendelea, unaingia huko na mbwa anakufuatia huko huko. Mungu ana njia nyingi za kusema na watu. Anasema na sisi kwa njia nyingi, hata magonjwa. Ukikuta una ugonjwa, uko ndani yako hauponi, ni ili uingie kwenye toba ya kutosha. Uende kupitia ile toba. Yesu akachukua yale maombi na kumpelekea babake. Haya hapa matunda ya ule mti ulioko ukati, unaona unastawi sasa. Sasa tuupe tena muda uzae matunda. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Anatoa. Wewe unajua unafanya nini moyoni mwako. Watu wengi sana tunajidanganya. Mungu nisaidie hata mimi Stella. Wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu. Laiti ukisoma hili neno kwa kuomba katika roho, utajua wewe ni mdhaifu. Hapa ndani wote tumeokoka, lakini nakwambia wote tumetenda dhambi. Utakata? Ndoto soma Mhubiri 7:20. Bila shaka hakuna. Huyu aliyesema hivi ni nani? Suleiman, si ndio? Mtu mwenye hekima. Haya mambo kama alikuwa hafai yasingeandikwa. Na Zaburi 143 mstari wa 2. Ili ujue ya kwamba ni nini kinachonifanya nitende dhambi. Ni kitu kimoja tu kinanifanya nisitende dhambi. Basi. Hakuna aliye hai mwenyewe. Lakini Yesu anasema ninyi hamwezi pasipo. Ninyi hamwezi. Hamwezi pasipo. Alisema kwa upole na kwa unyenyekevu. Lakini ni kweli hatuwezi kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ajuaye hii ni dhambi, si dhambi. Hata kama linaonekana sawa machoni pako, yeye anajua ni dhambi. Kwa sababu gani? Aina ya mbegu iliyopandwa ndani yako haifai kupita hapa. Ingawa duniani inaonekana ni sawa, dhambi zinaonekana ni umezini, umesema uongo, umeiba, vitu kama hivyo. Lakini ninasema dhambi ziko hata zile ambazo hatuzijui. Ndio maana Yesu anasema kwa habari ya hukumu, yule mfalme wa giza amekwisha kuhukumiwa. Kwa habari ya dhambi, hana habari nayo. Roho Mtakatifu atatusaidia kujua dhambi ni nini. Dhambi ni nini? Bwana Yesu Kristo atusaidie. Kuna dhambi zinazofanyika ndani ya mwanadamu. Wewe hujawahi kukaa ukafikiria tu fulani alinikosea, natoa mfano sikukuu, alafu ukaanza kumwazia mabaya, yani yule, alafu zinaanza kuingia sauti. Kwanza hata akija sasa hivi, ngoja tu, akija, akiniambia hivi nitamjibu hivi, akiniambia hivi nitamjibu hivi. Unaanza conversation kwenye akili zako mpaka inafika mahali mtu unaanza kushangaa, mmekaa na mtu anaanza nini? Kuna mambo yangu tu nimeyakumbuka. Kashaingizwa na shetani kwenye handaki. Katenda dhambi, katenda dhambi na shetani ameshamsainisha, kasaini, imepelekwa mbele za Mungu. Huku anaabudu. Wewe sio mwanadamu unaishi hivi? Kama uishi hivi, Mungu akubariki sana. Lakini sote tumetenda dhambi. Sasa tunahitaji kutolewa hiyo dhambi ya uovu inayotudanganya ndani yetu. Tuishi matendo ya Mungu. Hata ukiwa hapa, umuonyeshi mchungaji wala umuonyeshi mke wako wala mume wako wala mtoto Wako. Mungu anaangalia moyo. Ndio madhabahu kamili ya kuweka kitu chake cha thamani, moyo. Yesu anasema naingia, nitapafanya palilizi kuondoa kila aina ya uchafu unaotuzinga sisi. Roho Mtakatifu asiingie. Bwana Yesu Kristo asaidie. Nitaweka mbolea. Mbolea nini? Bwana Yesu Kristo asaidie. Neema haikungoji. Wewe ndio unangoja neema. Bwana Yesu Kristo asaidie. Mbolea ni neno la Mungu. Mbolea ni neno la Mungu. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu ili mpate kuzaa matunda ya kudumu. Wewe una neno la Mungu, ni Mkristo feki. Bwana Yesu Kristo asaidie. Huna neno la Mungu, wewe ni Mkristo ambaye huna nia ya kwenda mbinguni. Neno la Mungu ndiyo nuru na taa ya kujulisha Mungu ni nani. Neno la Mungu ndilo linalotupa sisi hekima ya kujua namna gani natakiwa kuishi. Bwana Yesu Kristo asaidie. Yesu anasema nitaweka mbolea na nitafanya palizi. Neno la Mungu, na nitamfundisha jinsi ya kutubu. Toba na neno la Mungu ndilo linalotupa mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu Kristo asaidie. Tumeokolewa kwa ajili ya Yesu Kristo. Wote tufanye mapenzi ya Yesu Kristo. Mapenzi ya Yesu ndio haya unayosinzia nayo. Amen. Bwana Yesu Kristo asaidie. Mniwie radhi, samahani, nimewaka moto wa Yesu. Baadaye ndio tutapeana heshima huko. Lakini sasa acha nimtukuze Yesu Kristo. Bwana Yesu anasema ninawapenda. Mithali 8:17, wale wani na wale wanitafutao kwa bidii. Hivi kuna mtu anafanya kazi, anafanya nani juhudi, alafu anajificha chini? Nawapenda wale. Usiwe na juhudi kwa mwanadamu. Usiwe na juhudi kwa kitu ambacho unaona kina faida kwako. Uwe na juhudi kwa Mungu. Yesu alikuwa na juhudi kabla hajaona faida yake hapa. Bwana Yesu Kristo asaidie. Yesu aliteseka. Kufanya mapenzi na makusudi ya Mungu ni kukubali kuteseka, ni kukubali kuchukiwa, ni kukubali kupigwa mawe, ni kukubali kusema vibaya. Lakini wewe unaipima roho yako katika kipimo cha Roho Mtakatifu, niko sahihi? Akwambia yuko sahihi, endelea mbele. Yesu Mungu mwenyewe anasema miiba na mibaruti viko katika njia yako, Ezekiel 2. Sasa kama Mungu aliyeumba anasema ni miiba, wewe utakuwa mwiba. Bwana Yesu Kristo asaidie. Lakini usiwe mwiba kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu ana thamani kubwa ndani ya maisha yako. Watoto wetu leo wananunuliwa kwa sababu hatuna mapenzi ya Mungu. Hatuna matunda yanayozaliwa ndani yetu yanayofurahisha. Hakuna faida kwenye mashamba ya roho zetu. Bwana anatuita ili tubadilike, anatupa muda tubadilike. Hatutaomba tukapewa, kwa sababu Yesu anasema baada ya kukaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe lolote katika jina lake atatupa. Sasa tumeomba sana tupate majibu, inabidi turudi kwenye neno. Kumbe ni kwa sababu hatujafanyiwa palilizi na mbolea. Sasa leo kubali, fanya palilizi na mbolea ili uombe Mungu akusikie. Hakuna wakili mwingine isipokuwa mmoja. Ayubu 16:19 anasema hivi, mtetezi wangu yu mbele ya kiti cha enzi ananiombea. Yesu anatuombea. Iwe ni dhambi ndogo ama kubwa, ni dhambi mbele za Mungu. Hivi nauliza swali. Nilikuwa nawaza wale Meshaki, Shadraka na Abednego, hivi unafikiri kulikuwa hamna wahubiri wengine pale? Wale waonaji tunaosikia na manabii walikufa lini ili wale waonekane? Si walikuwepo? Hivi unafikiri walipoenda wakamwambia mfalme, tunataka kukuambia hata kama Mungu wetu hatatuokoa na moto, hatutaabudu sanamu. Hivi unaona hiyo imani? Unaiona? Ehe, mfalme kama leo rais. Alafu wanaongea kwa ujasiri. Wewe unafikiri wale watumishi mmekosa adabu jamani? Hata kama mlitakiwa kufanya, kwani sisi hatujui hatumpendi Mungu? Lakini wao walionyesha. Sasa mtaenda kwenye huo moto na tuone kama Mungu atawasaidia. Na kweli wanapelekwa kwenye moto, hawaoni kitu. Wameomba usiku kucha, hawasikii kitu. Wanapelekwa kwenye mdomo wa tanuru limechochewa mara 7 zaidi. Hai, kumbe tunaingia kweli. Wakawa tayari ndani, yani ile dakika ya mwisho ndio Mungu anakuambia njoo, sio moto ni mimi. Hapo ndo hatutaki kufika. Hapa kimeumana. Ngoja nitakuwa nimekosea. Sasa toba ndani, Mungu nisamee, nimekosa adabu. Wewe mpumbavu. Nenda kwenye moto ule, utakutana na Mungu kwenye moto. Sasa hivi ujapopita kwenye Shangaa kwa namna wasioelewa, wakakaa kimya kuliko siku zote walivyowahi kukaa kimya, kuliko tabia ya simba. Kwa nini? Mungu anataka upitie kwenye hilo tatizo, usilikimbie. Sio kila tatizo la kuomba na kukemea, hapana. Kuna kipimo Mungu anatupima. Hatujui kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu atupae majira na nyakati. Usimkatie tamaa mtu wala usimwone mtu kasema huyu ana shida, hujui anapita wapi, kwa sababu Mungu ndiye aliyempanga. Kila mtu ana palilizi yake. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Kila mtu ana palilizi yake. Usimnenee mtu maana hujui ananena nini kwa habari yake ya maisha ya leo. Sisi ni rahisi sana, tumeshakuwa tumegeuka, tumekuwa Wafarisayo sasa hivi. Huyu atakuwa yuko kwenye kitabu hichi, huyu atakuwa amefanya hivi, huyu, na wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Bwana Yesu Kristo asaidie. Tembea nao ujana ukijua ya kwamba umepewa dhamana na Kristo. Bwana Yesu Kristo asaidie. Hata wenye ndoa na kila kitu tulicho nacho ni dhamana tumepewa na Yesu Kristo. Sasa jikague, jiangalie, mimi kwa nini sina Roho Mtakatifu, sina mtiririko? Mungu anataka matunda. Mungu hakuangalii wewe kwa sababu wewe uko kanisani, anakuangalia kwa sababu mapenzi yake yanatimizwa hapa duniani ndani yako kama alivyokusudia mbinguni. Mungu atubariki.